Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Haji Omar Kheri amesema serikali itahakikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa uliopo Fumba haukwami, kwani watatafutia ufumbuzi changamoto zinazojitokeza na kuzipatia ufumbuzi unaostahiki.
Hapa umetaja changamoto.
Na
Sisi kama serikali tumetoa mchanga kwa kampuni hii ya ujenzi, lakini haukutosha.
hata kidogo.
Sasa mimi nadhani cha msingi changamoto niseme tu moja tu kwamba changamoto tumeisikia, na inshallah penda kupomola kesho nadhani kamati yetu inakaa inashughulika na huo mchanga. Kwa hiyo tutakwenda tukae tuone uwezekano wa kuweza kusaidia mradi huu ili uweze kuendelea. Wananchi wengi wameajiriwa. Serikali ya CCM katika ahadi zake, CCM iliahidi kwamba itahakikisha inaimarisha miji kwa kujenga majengo ya kisasa ili kuwe na fursa kwa wageni na wananchi. Bahati nzuri Mheshimiwa au Sheikh Said Bakhresa ameitikia wito huo wa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ameitikia wito na serikali imeungana naye kwa kuja kufata wito wa uwekezaji, na tunashukuru kwamba ni mwekezaji mzalendo. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba hizo changamoto ziliopo tunashirikiana kwa pamoja ili kuzitatua.
Amesema hayo baada ya kutembelea eneo la ujenzi wa nyumba hizo huko Fumba na kukutana na afisa uhusiano wa mji mpya wa majengo katika eneo hilo, Mwalimu Abof Al-Bajun, na kumwelezea changamoto zinazokwamisha kuendelea kwa ujenzi huo kama hapa anavyofafanua.
Na changamoto zetu kubwa ni mbili, ni mchanga wa pwani na mchanga huu wa kujengea, ambao kiasi ya miezi 4 tunawalipa wafanyakazi wa foreigners na hawa ndugu zetu wa hapa. Mzee mwenyewe anasema hapana kufukuzwa, waendelee kufanya kazi. Kwa hivyo tunaomba tupate mchanga tani 550,000 kwa kuanzia tu. Mnaona majumba haya. B, tuna pipe, kuna michirizi hapa kufukia mabomba ya maji na umeme kwenye taa kule kwenye, mtaziona hizo sehemu nyingine. Kwa hivyo tunataka kwa kuanzia tu tani 200, lakini tumeambiwa tulipe 6,500 kwa kila tani ule mchanga wa pwani ambao tumeuchimba kwa gharama kubwa. Kwa hivyo tunaomba serikali ipo hapa, serikali ipo itusaidie kwamba hili tupate tahfifu kwa sasa hivi, kwa kuanzia tu, kwa sababu mmeona ujenzi umekwama, na ingekuwa amekuja Jumatatu mngeona watu wamelala humu ndani, oh, hawana kazi.